So guys, huyu mwenye mnaona hapa ni one of the Utumishi Girls Academy mwenye aliperish kwa fire tragedy. Na guys, let me tell you something. Sijui watoto wenye waliwakisha hiyo moto na wakafunga milango na nje saa hii, wakiona vile watoto wengine wanazikwa wanasikia aje? Because these students, they were very innocent. Hata kama walifanya makosa gani, they didn't deserve to be, yani hawaku, eish, this is very eish. Ebu chekini tu. Huyu ni Neema Wairimu, ameweza kuzikwa siku ya jana. Mwangalieni tu vile yani mnakatisha ndoto za mtu aje na nyinyi sio Mungu. Ebu chekini. Yani huwezi jua kama ni yeye mwenye amelala kwa hiyo sanduku. Hey. Sijui kama hawa watoto, hey, ebu ona tu vile mnafanya wazazi walie kama watoto wadogo. Eh? Oneni tu. Oneni tu. Haki, kwa nini walifanya hivyo? Huyu ni Wairimu Neema. Oneni tu. Oneni tu. Kwa nini walifanya hivyo hao watoto haki? Eh? Do they know the pain they have caused to the parents? Not even the parents, but to Kenyans at large. Wakenya sahi wanalia usiku na mchana. Kwa nini hao wazazi walifanya hivyo haki? Mbona hao watoto walifanya hivyo? Like, kwanza mwenye aliwakisha hiyo kiberiti. Forget about the eight ones. Lakini mwenye aliwakisha hiyo kiberiti, sijui naweza kuambia nini juu hata mimi nimezaa, lakini may God deal with you. Imagine unachoma watoto 16, 1, 2, 3, 4, na watoto hawajakukosea. Imagine watoto hawajakukosea. Unajua, hey. Unajua nyinyi hamwezi elewa na hizi vitu. Hamwezi elewa vile uchungu mzazi anasikia. Mumeona mpaka wanaume wanalia. Mmeona mpaka wanaume wao wazazi wanalia. Wanaume wao watoto, wazazi wao wa wanaume wanalia. Imagine a whole grown man akilia. Sijui hao watoto, sijui wafanyiwe nini mimi. Sijui wafanyiwe nini. Eh? Will they have peace? Hao watoto watakuwa na amani wakijua tu vizuri waliwakisha moto na wakafungia wenzao nje? Hata kama mnasema ni mambo na homosexuality, guys, this is too much. Ah, I wish Kenya tungekuwa tunatumia ile Vietnamese law. Ukiuliwa unaua. Ni vile tu tumeandikiwa kwa Bible, when you kill by sword, you be killed by sword. Mimi nasikianga vibaya sana. Mtu hajakukosea unaenda kumtambariza. Ai, hebu tuone vile Wakenya wanareactia hii nini. I lived with this family for a few months immediately after my Form 4 exams, and Neema was only a few months old. May God comfort Baba and Mama Stella, parents to Neema, and the larger Githutha family. This is too painful. Pole sana familia. Tulienda morning kuona mwingine medical Nakuru, tukakuta alipass usiku wa manane. Ebu sikia, saa hii wenye walikuwa wamelazwa huko 67, saa hii wanaendelea na kunini kukufa. Eh? Hawa watoto walikuwa wanatoa watoto wengine kafara ama ni nini ilikuwa ina happen? Juu sielewi kwa nini walifunga mlango. Okay, it's okay. Wakenya shule zimekuwa zikichomwa, lakini mbona walifunga milango na nje? Ni kutoa kafara, walikuwa wametumwa kafara kumtolea politician fulani ama ni nini inaendelea? Juu hata hao watoto ukiwaangalia, kila mtoto ako na lawyer na wameambiwa hawatafungwa ati because they are minors, they are not going to be ati jailed. Sasa wataachiliwa tena waende wachome mashule zingine. Ai, hii Kenya nayo. Aish. It's very sad to lose such an innocent soul. May whoever did this heinous act never have peace. Pole sana wa Mung'ara and the family. Peace of God be with the family. It's not easy. Pole sana dada yangu. Poleni sana kwa familia, hakika inaumiza sana. Rest easy girl, pole kwa familia kwa kumpoteza mtoto. Ndoto zake haki zilikatishwa hivyo. Tihu oro huru kathayo kairitu. Shine on your way, young soul. Pole familia. Sorry, may God comfort you. May she rest in peace. Pumzika kwa amani.
Woi, mmoja ni Waginda, rest in peace. Safiri salama. Rest well, baby girl. Sorry to the family. May soul rest in peace. Poleni sana. So sad, rest in peace, young soul. Pole to the family. It's painful, only God can heal the family. Safiri salama. Neema, rest in peace. God had a plan for you. Rest in peace. Amen. May you rest in God's hands, baby girl. May young soul rest. Very sorry for the loss. God know why. May God heal your heart. May God give you peace. So sad, may she rest in peace. May she rest in peace. Those girls did very bad. They have had 16 parents, traumatized many of us. So sad. Rest in peace, young girl. Rest in peace, girl. It's sad to say goodbye to my constituent. Eish, kizungu nayo. Rest in peace. May God be with you. May her soul rest in peace. Sorry to the family. Sorry. Poleni sana. Rest well, baby girl. Sorry to the family. Rest in peace, beautiful. Rest in peace, baby girl. Mungu awatie nguvu wake. Sorry. Rest in peace. Shine on your way. May your soul rest in peace. Rest well. Well, so guys, allow me to end this video here, but inauma sana. Sijui kama watoto wenye walichoma hawa wengine watawahi samehewa. Eh? Do they even have an idea of what really happened to their parents? Eh? Yaani, imagine munachoma shule, munaua watoto 16 na bado that is not accurate number. Maybe hata tulichezwa. Maybe hata ni watoto wengi walikufa. Si mnajua wasemangi the exactly estimated number. Hawaezi sema. Unaweza pata hata hiyo shule ilipoteza over 20. Juu si kuna wengine wako nini? Si kuna wengine wako hospitali bado wanaendelea na kukufa. But tuwaombee manzi. Eish, ni uchungu sana. Uchungu wa mzazi, wa mwana aujuaye ni mzazi. Na kama wewe uko shule na una plan kuchoma shule, tafadhali, please look at what these parents are going through. Maybe hata hapo kuna mtoto alikuwa amezaliwa peke yake na wazazi. Maybe hata hao wazazi hawaezi zaa tena. Wewe unaenda unachoma mtoto wa wenyewe bure tu na hajakufanyia kitu. Eish, hakuna kitu inauma kama hiyo moto ya Utumishi Girls Academy. Imenikumbusha ya ile ingine nasikianga ya Kyanguli Nini Girls High School, na pia kuna ingine ya Moi Girls bado walichomanga hivyo. Mpaka unafikiria kwani shule kuna group inakuanga ya Illuminati ya kafara ya kutoa tu ya kutolea tu hiyo shule kafara ama inaenda aje? Unajua hizi mashule by the way mimi sijawahi ziamini zote. Sijawahi ziamini. Shule zingine ni za kafara sijui nini. Eh? So guys, acheni tumalizie hapa na tuombee wenye wako hospitali at least wapate uponyaji wa haraka. Daktari awatibu, Mungu awaponye. Unajua Mungu ndio huwa anaponya. Daktari kazi yake ni kutibu.